Na sasa tuelekee kule kaunti ya Mombasa ambapo baadhi ya mabaharia wanalalamikia uingiliaji wa kisiasa katika shughuli za vyama vyao. Makundi mawili yameibuka katika muungano wa wanabaharia nchini baada ya uchaguzi wa maafisa wanaotishia kulemaza shughuli za vyama vya wafanyikazi hao na umoja wao. Hassan Kombo, mmoja wa mabaharia, amesema kuwa wanasiasa wanaingilia masuala ya vyama vyao vya wafanyikazi ilhali sio chama cha kisiasa. Hata hivyo, wanataka viongozi wa kisiasa kutoleta mzozo katika muungano huu kupitia kulazimisha viongozi wanaowapendelea, badala yake waheshimu uamuzi wa mabaharia kuwachagua viongozi wanaowapenda.
Sisi mabaharia tunaona kama tunaingiliwa na wanasiasa kwa mambo ya chama chetu, na sisi si chama cha siasa, hichi ni chama cha wafanyikazi. Pili, tulifanya uchaguzi wetu hapa Mission to Cement, tukachaguana, tukamchagua Bwana Wai kama Secretary General, lakini baadaye kuna watu wanatuingilia kisiasa, kwa sababu hii chama si cha dini, chama si cha madhehebu, chama ni cha Wakenya wote. Chama hichi ni cha Wakenya wote, wala si cha kusema ati ni cha nani wala cha nani, watu wote ni dini moja.
Kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 8 hatujapata ni cheti chetu, na kama ikiwa waona tulifeki sisi ama tulipiga vibaya, tunaomba tu hii kura irudiwe hapa.
Sasa unaona sisi tunazuiwa kuingia ndani. Zamani sisi tulikuwa tunaingia na cement book zetu, cement record book zetu tulikuwa tunaingia nazo poti, lakini sasa hivi sisi tunazuiwa kuingia poti, na sisi ni watu wa marine, watu wa maritime. Ushaona? Sasa zile vibarua vile vya ndani sisi hatupati. Unaona bwana, na hao makontrakta ndio wamewekwa kufanya, wanatuzuia sisi pale ndani, na si watu wa baharini. Hao watu wa makontrakta wanapata hizo license zao na documents zao na hizo pasi wanawapatia watu kuingia ndani pale, na sisi tunazuiwa kuingia ndani. Hizo pasi zinatoka kwa makontrakta, na makontrakta wanatengezewa hizo pasi na KPA.
Watu wanateseka, watu wapata shida. Chama sio cha ukabila, hata sio cha pwani hichi chama, hichi chama ni cha jumuiya yote. Sasa hakuna viongozi, sijui uchague viongozi wa jamii moja, jamii nyingine hakuna. Hichi chama hii ni Union of Kenya, sio Union of Pwani. Watu wasimame na kitu kimoja. Kina baba zetu wanateseka, watu wapata tabu, watu wavutana huku na huku. Tunataka msimamo mmoja, union isimame, watoto wapate kazi.